Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady. Zari bwana, kwenye Snapchat yake sasa hivi tunafahamu Zari amefunga ndoa na Shakib. Kwa sasa hivi Zari the Boss Lady ni mke wa mtu kabisa. Ni mke wa mtu kabisa. Shakib kashamchukua moja kwa moja na ametoa mahari. Kwa wale ambao jamani wanadai kwamba eti Zari kaoa, no. Manake Zari angekuwa ameoa basi angeenda kwao Shakib, alafu Zari ndo akaenda kutoa mahari. Lakini taratibu za Kiafrika zimefuatwa, kacha ya Kiafrika imefuatwa, desturi za Kiafrika zimefuatwa. Shakib ndo kaenda kwao Zari the Boss Lady kutoa mahali na mahali ikapokelewa na ndoa ikawa imepita. Haijalishi umri wao, hata kama wanazidiana miaka 50, lakini Zari anamzidi miaka kama 10 hivi Shakib, lakini hii haimaanishi kwamba eti hawana uwezo au hawana vigezo vya kuingia katika mahusiano. Kuna watu wengi sana ambao wapo katika mahusiano na umri wao ni tofauti kabisa. Kama tu hapa Hakimi pamoja na mke wake wanazidiana, yani mke wa Hakimi anamzidi Hakimi miaka takriban 13, 12. Unaweza kuona ni umri mkubwa sana. Zari Boss Lady ya miaka 10 sijui 9 tu anamzidi Shakib. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Siku hizi wanasema age is just a number, kwamba umri ni namba tu kama 1 2 3 4 5 6 7, lakini haimaanishi kwamba eti sijui umri wako ukiwa umeenda sana hautaruhusiwa kuwa na umri kuwa na kijana mwenye umri huu. Hapana, haiko hivyo katika mahusiano. Mahusiano ni nafsi, roho kuridhiana. Roho zikisharidhiana basi hapo kunakuwa hakuna kipingamizi tena. Kwa sababu hata tu maandiko matakatifu Mtume Muhammad alikuwa na mwanamke wake ambaye kamzidi pia umri. Kwa ni vitu vya kawaida. Unaona bwana, ni vitu vya kawaida. Dogo Janja alikuwa na Irene Uwoya. Unaweza ukafikiria Dogo Janja kazidiwa umri wa miaka mingapi na Irene Uwoya, lakini alimuoa. Ni vitu vya kawaida. Na mamake pia akapitisha hilo, mamake Dogo Janja, na akatolea mfano wa Mtume Muhammad. Sasa hivi bwana, kwenye Snapchat ya Zari Boss Lady baada ya ndoa sasa naona ni furaha ambayo inaendelea sasa katika familia hiyo. Na hapa bwana, inasemekana kwamba hawa ni ndugu wa mume wa, yani hawa ni ndugu wa mume au ndugu zake Shakib. Wamekuja hapa naona nyumbani kwa Zari Boss Lady kupata chakula cha pamoja wakiwa na furaha, wakiwa na raha. Sasa hivi ni familia, unajua zile. Na Shakib anaonekana ni mtu mwenye furaha sana. Shakib anaonekana ni mtu ambaye yuko happy kuwa na Zari Boss Lady. Watu wanasema kwamba Shakib ameokota, tunasema nini? Ameokota mdodo kwenye mpera. Ameokota chungwa kwenye fence. Kwa hiyo ni mtu fulani hivi ambaye hakutarajia au hakuwa anaonwa kwamba bwana atakuwa na Zari Boss Lady, lakini ndo hivyo tayari amekuwa naye. Wale mahaters wote wanaosema kwamba Zari hajaolewa bali kaoa, sijui Zari sasa hivi ana watoto 6 sio 5, Shakib ni kama tu mtoto wake na nini, unaona bwana. Lakini wao wako na furaha, maisha yanaendelea. Nadhani jamani, tuangalie hapo video mbalimbali, alafu tuje tusome hapa maoni ya watu wanasema nini.
There we go.
Mama Chise.
Nze omuntu andabidde
Why?
Abantu basigala batono buli omu yeetaaga ti
Buli omu yeetaaga munne naye.
Bismillah.
Guno omuceere gwe guno. Okay.
There we go.
Mama Chise.
Nze omuntu andabidde
Why?
Abantu basigala batono buli omu yeetaaga ti
Buli omu yeetaaga munne naye.
Bismillah.
Guno omuceere gwe gumu. Eh, okay.
بغيت نشوفك يا.
There we go.
Naye kati kusonyiwa ekitiibwa wakumala okuwa.
Nze omuntu andabidde.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia komenti za watu ni nyingi kweli kweli. Huyu hapa akaja akasema kwamba kisirisiri na umeposti we vipi? Kwa sababu kwamba kastiliwa na mganda mwenzie, jamani si mbaya. Yakaja akasema kwamba ulitaka astiliwe na mdengereko. Yakaja akasema pete kanunua nani? Tuanzie kwanza hapo. Yakaja akasema kwamba makubwa haya madogo yana nafuu. Anasema hebu wacha nilale zangu, kesho niwahi kazini. Haya jamani haya ya mitandaoni si hawezi kabisa. So watu wanadai pete Zari Boss Lady kajinunulia mwenyewe, si mbaya kwa sababu ni pesa yake na ni upendo ambao ameamua kumpa bwana wake, si mbaya kabisa. Yani hakuna kitu kibaya. Naona bwana right, kama labda angelikuwa amenunuliwa na mwanaume mwingine alafu amekuja kuvishwa na mwanaume mwingine, hapo sawa. Au angelikuwa amenunuliwa na yani mazingira fulani tu ambayo sio mazuri, hapo sawa. Lakini kama kajinunulia mwenyewe si mbaya, si mbaya, kwa sababu si wanaume wote wana vipato sawa. Alafu wewe kama una kipato na unajua marafiki zako ni watu wako na watu wako wengine wa karibu wana vipato, basi hakikisha unajinunulia pete ambayo ni makini safi. Mwanaume unakuta hata ameongezea hata pesa kidogo, si mbaya. Unaona bwana, sio mbaya kabisa. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kwa sababu wapo watu wengi tu ambao unakuta wana pesa, wana mali, wana kila kitu, lakini hawana watu wa kuwaoa. Unaona bwana, hizo pete na nini yuko tayari kuzinunua, lakini ndio hivyo, hana mtu wa kumuoa. So kama hamna mtu wa kumuoa, manake hata pete ukinunua si utaitunza tu ndani ya. Lakini Zari Boss Lady kapata wa kumuoa, hata kama akajinunulia pete si mbaya, sio mbaya. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba hii sio siri tena kwa sababu iko mitandaoni. Akaja akasema kwamba Zari anamuoa mwana kwamba Zari anamuoa mwana kabisa hapo labda. Akaja akasema kwamba na wewe kaoe. So hapa anasema eti Zari anaoa mwana na sio mwana anamuoa Zari. Mwingine pia akaja akasemaje, anasema mambo imechangamka hapa mjini kwa sasa, kwamba hongera yake kwa kuongeza mtoto. Akaja akasema kwamba if she is happy with him, anasema kwamba who are you? Mwingine pia akaja akasema juzi anaongea mambo ya cheating, leo anaolewa. Akaja akasema eti Mwajuma nikomoe. Akaja akasema kwa nini kafunga ndoa kisirisiri? Ukitaka haliwezi. Ndoa za Muislamu tena mwezi huu wa Ramadhani huwa hazina sherehe. Mwingine pia akaja akasema tuko busy na Simba tunamwaga Mwingine pia akaja akasema kisirisiri tena mbona jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba nimependa jinsi ambavyo wamefunga ndoa, Mungu awajalie waweze kufika mbali zaidi. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema hongera zao kwa wote, NDOA Yao ikawa ya heri daima na milele. Mwingine pia akaja akasema kwamba Mungu awatangulie kama ni kweli wamefunga ndoa, isije kawa tu janja janja. Sidhani kama hii itakuwa ni janja janja jamani, au sio? Kwa sababu kwamba kachumbia au kachumbiwa nani, kwani Nandy na Zari the Boss Lady wana tofauti gani? Watu ni wajinga. Eti Nandy pamoja na Zari the Boss Lady wana tofauti gani? Kwa sababu kama wote fulani hivi wako na wanaume ambao wanawazidi vipato. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.